Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru. Tunakuomba ukapate kubariki kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Tunaomba kwa ajili ya wasikilizaji wetu wote wa Star TV na pia wasikilizaji wote wa neno lako katika maibada yote yatakayofanyika Jumapili ya leo. Tunaombea nchi yetu, tunaombea Afrika Mashariki, tunaombea dunia nzima asubuhi ya leo. Bwana uirehemu, na pia watu wako wakaweze kusikia neno lako, na pia Bwana wakakuabudu wewe ambaye ndiye uliyeumba mbingu na nchi na wanadamu na viumbe vyote. Tunakukaribisha katika kipindi hiki sasa katika jina lako Yesu. Amen.
Amen. Asante sana Baba Askofu.
Asante sana.
Nimefarijika kuwa nawe.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana mtangazaji.
Asante sana. Karibuni tena. Hii ni Amka na Tumsifu Mungu, na tumetoka kupata maombi kutoka kwa Baba Askofu Dr. Eliud Issangya ambaye ni askofu mkuu wa kwanza wa makanisa ya International Evangelism Church, ambako yeye ni askofu mkuu wa kwanza. Yuko pale Arusha, lakini makanisa yako karibu nchi nzima, na hapa Mwanza bila shaka yako matawi, na vile vile pia yuko hapa Mwanza kwa ajili moja tu ya kuhubiri neno la Mungu, utumishi uliotukuka. Tunajua umaarufu wake na namna ambavyo amefanya kazi hii kwa zaidi ya miaka takribani 50 hivi. Kwa hiyo unaweza ukaona kaanza, inaonekana akiwa kijana. Historia inamuonyesha wazi amefanya kazi hii ya utumishi wa Mungu usiku na mchana, na ndio ameona isiwe tabu kukaa kuwepo na chuo cha Biblia ambako na chenyewe kinatoa fursa kwa yoyote ambaye anadhani ana wito au anadhani anataka kujisogeza kwa Mungu. Na baada ya hapa nami nafikiria labda nitamwambia Baba Askofu nikimbie kwenye chuo cha Biblia niongeze maarifa. Baba Askofu, nimefarijika sana kwanza kukuhoji.
Asante sana.
Nimefarijika sana kuwa Mwanza.
Asante sana mtangazaji. Na kwanza kama ulivyosema, nakukaribisha pia chuoni. Chuo cha Biblia ni mahali pazuri patulivu. Unaacha mambo mengi ambayo pengine unawajibika kila siku na unapumzika, unamsikiliza Mungu na wito unakuwa unakamilika ndani ya maisha yako.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Nilifarijika kuna wakati nimekufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kule YouTube na kusoma historia yako. Inaonyesha kazi hii ya Mungu sio swala ambalo unaonekana ulisukumwa. Ukisoma mambo unayofanya, ukiangalia nchi ulizotembelea, ukija hapa nyumbani, shughuli, mikutano uliyoandaa, umeombea watu makanisani, umeshiriki katika makongamano kadhaa, inaonekana ni jambo ambalo haujawahi kuchagua kazi nyingine tena zaidi ya kuipenda sana kazi ya Mungu.
Sawa sawa mtangazaji, niseme tu kwamba kazi ya Mungu ni nzuri na ni kazi ambayo ukiitwa ukakubali ukasema ndio, utajuta, kwa sababu Mungu ni Mungu asiye na upendeleo.
Huo ndo unaweza kuwa ndo utumishi uliotukuka sasa.
Kabisa, manake utumishi uliotukuka ni utumishi ambao hauna kikomo. Kikomo ni pale Bwana anapokuita mbinguni ukaacha maisha haya, lakini hakuna retirement katika
Lakini naona wapo wa maaskofu wanalitaya au machungaji wanalitaya. Au huo sio au kutukuka sio huko sasa, inafika wakati unalitaya.
nadhani hayo ni maamuzi unapoona kwamba umechoka, lakini sidhani kwamba kama wito nilio nao sioni kwamba nitachoka. Hapana, kuchoka ni siku mtanilaza chini na kuzikwa, lakini hakuna siku ambayo mtumishi aliyeitwa ana retire. Maana hata wao waliosema wameretire utakuta tu wanaitwa, maana kuna kitu ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo wanakwenda wanatumika na wanatumika kwa kanisa, japo kwa kweli watakuwa wamefikia uzeeni, lakini bado utumishi hauishi katika maisha yao.
Utumishi uliotukuka ni utumishi wa namna gani? Nataka tuanzie hapa.
Haya, utumishi uliotukuka ni utumishi ambao umezaa matunda.
Utumishi uliotukuka ni uliozaa matunda.
Ni utumishi uliozaa matunda. Utumishi ambao utaangalia kama vile mzazi anavyojaliwa watoto na watoto wanajaliwa wajukuu. Sasa hiyo ni familia iliyotukuka. Sasa utumishi uliotukuka pia kiroho ni wakati unapozaa watoto na watoto wanazaa watoto au wajukuu, basi huo utumishi unaitwa umetukuka. Ndio.
Kwa hiyo tunazingatia nini kupima huu ndo utumishi uliotukuka? Ni hicho tu kuzaa watoto au ni kufanya kazi ya Mungu usiku na mchana?
Utumishi uliotukuka ni utumishi uliozaa alafu endelevu, usioshindwa, usiokata tamaa, usiofika mahali ukaona kwamba kikwazo ni sababu ya kuacha.
Una sifa zipi hizo?
Lakini wakati wowote unakabiliana na vikwazo na unavishinda. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini kwamba Mungu aliyekuita anaweza kutushindia majaribu na vikwazo tulivyo navyo katika maisha. Sasa tunapoendelea na kuendelea, huo utumishi unatukuka. Ndio.
Na inawezekana Baba Askofu kukawa na maneno kama hayo, utumishi uliotukuka, utumishi uliotukuka. Unaweza kuwa unafanya kazi ya Mungu na kwa kweli ukawa mwaminifu kwenye kufanya kazi yake, lakini wewe hujatukuka katika matendo yake.
Aha.
Inakuwaje?
Unapofanya kazi alafu matendo yake akawa hayana ushuhuda, basi hiyo kazi haijatukuka. Sasa hiyo kazi ni kwamba imeshindwa. Hiyo kazi haina sifa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa kweli kazi hiyo haina ushuhuda mzuri, na kwa sababu haina ushuhuda mzuri basi hiyo haijatukuka bado. Lakini kazi ni ile yenye matunda na pia yenye ushuhuda mzuri na endelevu, ambayo haina kikwazo cha kufanya ishindwe.
Unaweza kuwa mtu uliyetukuka na ukapitia matatizo makubwa, matatizo makubwa ambayo jamii unaoizunguka au watu unaowahudumia wakakuona kama mtu ambaye huyu amehudumu na anaonekana ametukuka, lakini mbona amejaa dhiki, tabu tupu. Umetukuka vipi umejaa tabu tupu na unamtumikia Mungu wakati wote?
Kazi tabu ambayo watu wa Mungu wanapata na tofauti na wale watu ambao hawajamjua Mungu. Wale ambao wamemjua Mungu, taabu zao ni tofauti, na tofauti yake ni kwamba tuite majaribu, tusiite taabu. Majaribu.
Lakini Ayubu ile ilikuwa tabu ile.
Ni majaribu yale. Kwa nini?
Ile.
Kwa sababu mwisho wa mwisho ndio tunapoangalia kwamba hii ni taabu ama ni majaribu. Mwisho wa Ayubu ulikuwa mzuri tuseme, maana baada ya kuvumilia Mungu alimpa watoto tena, alimpa watoto tena. Biblia inasema wazuri kuliko wale wa kwanza.
Alirudisha kila kitu.
Alirudisha kila kitu. Kwa hiyo hatuoni kwamba kilipotea, lakini kwa muda kilikuwa kama hakipo tena, kimepotea, na kama vile anakata tamaa. Lakini hakukata tamaa Ayubu, aliweza kusimama kwamba Mungu wangu hataniaibisha. Na ndivyo Mungu alivyo kwa watumishi wake, hatawaaibisha. Yeah.
Kwa hiyo majaribu mmejipendelea bana Baba Askofu bana. Nyewe watumishi wa Mungu mnajiita majaribu bana. Kwa hiyo ambaye asiyekuwa na majaribu, yeye asiyekuwa na utumishi wa Mungu akipata shida yeye ndio tunaita tabu moja kwa moja.
Hatuiti majaribu. Kwa wale wasiomjua Mungu, wao sio wana majaribu, wana taabu. Sasa wao ndio sababu tunawahubiria watoke kwenye taabu. Wakija hawatakaa kwa raha kama vile tunavyosema duniani kwamba duniani kuna dhiki, bado tunasema kuna dhiki, lakini majaribu yale hatuwezi kuyaita dhiki, tutaita ni majaribu ambayo yatapita. Na kwa sababu tunaamini Mungu na imani tulionayo kwa Mungu Inaweza kutushindia majaribu. Kwa hiyo tunashinda sisi.
Mm.
Hatuishi katika taabu.
Mm.
Tunaishi kupigana na majaribu na tunayashinda, na tunashuhudia kwa wanadamu kwamba Mungu anaweza kukushindia wewe. Na tuna majaribu mengi, hata hapa kwenye kitabu hiki ambacho nimekiandika ndio maana yake.
Mm. Na nitakuja kuuliza maswali hapa kuhusu
Ndio maana yake kwamba tumeandika kitabu hiki ili kiweze kueleza kwamba ukipata majaribu, ukipata taabu, usiite taabu, uite majaribu, kwa sababu Bwana atakuondolea majaribu na utapata ushindi na utakuwa na ushuhuda. Ndio sababu utakuwa na ushuhuda, utaandika kitabu na wewe kama mimi.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm. Kwa katika mazingira kama haya,
Ndio.
ukiona manabii na ukiona watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, kuna watu wanaenda katika mikutano kwa mfano, tunajaribu kuona wakati anafanya operation, mimi huwa napenda kuita operation kazi ambayo alikuwa anafanya Yesu kule, anapita sehemu anafanya matukio huko, watu wengine wanapona, wengine wanaokoka, wengine wanafanya, wanaujua, wanakimbilia katika kumtukuza Mungu wakati wote. Kufanya matukio kama hayo ama yanakuwa yana vinasaba na alichokuwa anafanya Yesu, inaweza kuwa ndio kutukuka kwa kazi yenyewe, au kutukuka ni kufanya kazi kwa muda mrefu pia, au matukio yanaweza kukuonyesha wewe u karibu na Mungu kiasi gani. Kutukuka kunaweza kukawa kuna kuonyesha uko karibu na Mungu, au unaweza ukatukuka kwa sababu wewe ni mwaminifu tu, umefanya kazi muda mrefu, hata kama haufanyi kitu chochote ambacho jamii inaona.
Kutukuka ni kile kitu ambacho unadai wewe mwenyewe kwamba unafanya.
Mm.
Kwamba wewe ni mtangazaji, unatangaza nini? Na labda wewe unahubiri nini? Sasa huko ndiko kutukuka kunaonekana, ni kile wewe mwenyewe unayesema kwamba unakifanya. Mhubiri au mchungaji ni kitu gani anafanya? Sasa kile anachofanya ndicho kinachoonyesha kwa muda hata mfupi au mrefu kwamba kuna kutukuka ndani ya kazi ile, kwamba ina Mungu na anachodai kwamba Mungu atafanya, anafanya.
Mm. Kwa hiyo mtu akija akaponywa akafanyaje, kwa mchungaji ama askofu kama wewe, hicho kinaitwaje?
Hicho kinaitwa udhibitisho. Udhibitisho wa kile unachoamini.
Mm.
Kwamba sasa leteni wagonjwa,
Mm-hmm.
tutawaombea na watapona. Wakipona sasa, si ni udhibitisho kwamba huyo Mungu niliyemtangaza amefanya. Kwa hiyo sasa hayo ndio hasa yanayodhibitisha kutukuka kwa kazi ya mtumishi.
Okay. Kwa hiyo kumbe kutukuka wakati mwingine ni matokeo, yanaweza kuwa ni matokeo.
Ni matokeo ya yale ambayo Mungu anafanya kukupitia wewe.
Mm. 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 Mm.
Kukupitia wewe.
Na ikiwa mfano mtu kutukuka kuna muda umepangwa
Kutukuka kuna muda
kwamba lazima uwe umefanya kazi miaka 10, miaka, kwa sababu kuna kutukuka na ubobevu. Eh?
sasa muda nadhani wa utumishi sisi hatuna.
Eh. Sasa unapimaje?
Muda ni ule
Hiyo ndio mchakato kwamba sasa wewe umetukuka, inakuchukua muda gani? Sisi kwenye uandishi huku tukianza kukuita mwandishi mbobevu, tunaanza kukalkulate ule muda, labda huyu amefanya miaka 20 sasa au 25, ameshakuwa mhariri mkuu kwenye magazeti haya, kwenye vyombo hivi. Sasa tunafika wakati tunakuita mbobevu, wewe kwa kweli umetukuka. Huko muda una mata.
Unajua kutukuka, utukufu ni utukufu. Kutukuka ni utukufu kwa tafsiri nzuri.
Mhm.
Na utukufu unakuwa wa Mungu tu ndani ya mtu yule ambaye Mungu anamtumia.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo inategemea, muda si sababu, ni kile ambacho wewe umeaccomplish kutokana na muda wako Mungu amekupa mwaka, Miaka 10, 20, 30. Hiyo yote Mungu amekupa, na ile kazi uliyoifanya inaweza ikatukuka. Ikatukuka kwa njia ya utendaji wa Mungu anayetenda kazi ndani yako. Sawa sawa, eh? Kwa sababu haimaanishi kwamba muda ndio kutukuka. Unaona? Tukiangalia katika Waefeso, labda tudhibitishe hapa kidogo.
Kutukuka.
Utukuka, kwanza katika Waefeso. Hapa tunaona kwamba Waefeso
Waefeso ngapi?
3:20.
3:20.
Biblia inasema hivi.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Umeona? Sasa hiyo ni kutukuka, lakini kutukuka kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu ambayo ni ya Mungu kwa muda ambao anajua, hakuna length of time, ni utendaji wake tu ndani yetu. Unaweza hata ukatenda miaka 2 lakini imetukuka kazi ile. Anaweza kufanya miaka 10 apendavyo Mungu alivyokujalia, miaka 20 hata 30 alivyokujalia. Sasa hiyo imetukuka kwa sababu atukuzwe atendaye kazi ndani yetu. Sasa kubwa ambayo sisi wenyewe hata hatuwezi kuifikiria, lakini inatendeka tu miujiza vile. Basi atukuzwe yeye, ni anatukuka ndani yetu. Yeah.
Kwa hiyo kutukuzwa, nani anapaswa kutukuzwa? Anayetenda au ni mtu mmoja anapaswa kutukuzwa? Mungu anataka kutukuzwa tu au hata mwanadamu anaweza kutukuzwa?
Hapana, mwanadamu hapaswi kutukuzwa, hapaswi kabisa. Anatukuzwa yule anayetenda kazi ndani yetu. Ndio kazi inayoweza kuonekana, ndio kazi ambayo inaweza ku accomplish kitu au kukamilisha kitu, lakini sio mwanadamu, sio mwanadamu, hapana.
Kwa hiyo ni makosa kumtukuza mwanadamu.
Tena sana makosa makubwa.
Unyenyekevu dhidi ya mwanadamu.
Mwanadamu Mungu amesema ukijinyenyekeza atakuinua yeye, lakini
Unyenyekevu kwa nani?
ukijinyenyekeza kwa Mungu, hapana, kwa Mungu.
Kwake, sio kwa mwanadamu.
Sasa yeye atakuinua apendavyo. Kwa mfano kuja hapa kwenye studio, mimi nimeinuliwa na Mungu ili nije nimseme, lakini sina utukufu wowote mimi kwa kuja hapa, kwa sababu sijitukuzi, sisemi habari zangu, nazungumza habari za huyo ambaye ameniinua au ametenda kazi ndani yangu.
Kwa hiyo wale wanaosema umepona, kaa kwenye hicho kiti, nimeacha neema hapa, kunishika mimi umeokoka. Karibu Baba Askofu.
Kunishika mimi nategemea yeye anayesema anasemea katika tafsiri gani.
Mimi.
Nadhani ukinishika umepona. Ukinishika kwa sababu ninabeba utukufu wa Mungu, umepona. Ni lugha inayofaa, inakubalika.
Lakini katika kukunishika lazima huyo anayekushika atambue. Yaani wewe anayekushika uhakikishe anatambua kwamba sio mimi, nishike mimi kwa sababu kuna.
Yeah. Kuna anayetenda kazi ndani yangu. Lazima umuinue yule anayetenda kazi ndani yako, wewe mtumishi. Yeah.
Aisee, Askofu, niko naye hapa tunajaribu kutazama utumishi uliotukuka. Bishop Dr. Eliud, tuko naye hapa ambaye ni askofu mkuu wa makanisa ya International Evangelism Church ambaye tuko naye hapa tunajaribu kuzungumza mpaka saa 3 kamili asubuhi. Umeandika kitabu baba, na hiki kitabu ndicho unachoelezea ndio mambo ya utumishi uliotukuka pia humo ndani.
Ndio, ndio.
Kwa nini?
Utumishi uliotukuka ni yale mambo ambayo umepata kama ufunuo kwa ajili ya Mungu.
Kwa mfano ukiangalia kitabu hiki katika ukurasa wa 100 unapata habari za watoto yatima. Sasa watoto yatima unaweza kukuta kwamba ni amri ambayo katika mtu yote wa dini anapaswa aelewe kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Sasa hiyo imeandikwa katika kitabu cha Yakobo 1:27. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yanapelekea utumishi wa Mungu ndani yetu utukuke. Na tunapowahudumia watu wenye shida, mara nyingi utumishi unaweza kuwa kwa ajili ya mambo yetu wenyewe sisi watumishi binafsi, lakini ni vizuri tukaangalia yale ambayo ni maagizo ya Mungu, kwamba ni kuangalia watoto yatima na wajane na wale wenye shida. Na hasa shida zipo katika jamii sasa hivi. Unaweza kukuta kwamba kuna mapungufu kama vile elimu na pia hospitali, watu wanataka tiba. Basi mambo kama haya kanisa lazima waangalie, kwa sababu hawa ndio Wakristo ambao unatazamia waje kuabudu Mungu katika makanisa yetu. Sasa tusipowahudumia ipasavyo, wapate elimu, wapate pia afya njema, na pia wapate chakula, wapate mavazi. Mambo haya ni lazima sisi kama kanisa tuiangalie, na ndio unatokea utumishi uliotukuka. Maana Yesu aliangalia mambo yote ya mahitaji. Kwa mfano, Yesu alipoangalia wanadamu katika Mathayo 9:35, yeye aliweza kuwaangalia wanadamu alafu akaona huruma na pia akawahurumia. Ni vizuri kwamba watumishi tunapoangalia wanadamu sasa hivi tuwahurumie, kwa sababu tunaona kwamba kuna mahitaji mengi. Wanadamu wana mahitaji mengi. Sasa haya mahitaji lazima sisi tuangalie, kwa sababu tunabeba moyo wa Yesu ndani yetu. Tuangalie kwa moyo wa huruma. Mathayo 9:35. Yeye hakupita tu. Sasa sisi wakati mwingine kwa ajili ya ubize na pia kuwa na shughuli zetu na mambo ambayo tunaona kwamba labda ni majukumu lakini yetu sisi wenyewe tunasahau. Sasa ni vizuri tukumbuke kwamba tunapoangalia wanadamu tuangalie kwa macho ya Yesu, kwa kuwahurumia na pia kuona kwamba tufanye nini. Nina mfano, siku moja tulipoanzisha kituo hiki cha watoto yatima, nilikuwa napita mjini. Nilipokuwa nikitembea, watoto wadogo sana wakaniita, wakaniambia askofu. Nilishtuka sana, watoto wadogo wa mjini huko wakaniita askofu. Sasa watoto wanne hivi. Sasa nikaona hao watoto wananiitaje, wananifahamu? Wakaja tena karibu watano, wakaniambia tupe chakula. Chakula? Sasa nikaona niwapuuze, nikamwambia ninyi watoto kwanza mngekuwa shule saa hizi mnafanya nini hapa? Unaona? Sasa nikawapuuza, nikaenda. Wale watoto wakakimbia wakaja mbele yangu, wakaniambia askofu, tupe chakula. Sasa jamani, nitatoa wapi? Basi nikataka sasa niwaache tena, nikawaambia ninyi nendeni wafuate wazazi wenu na alafu muende shule. Wakasema hatuna wazazi wala hatuna nyumbani. Yaani ndugu, iliuma sana. Ilikuwa kama yani mimi nawiwa wale watoto wangu, wale watoto ni wangu. Basi lakini nikataka kuwaacha tu. Wakaniambia tupe chakula. Basi sasa nikwambie kitu mtangazaji, nililia siku ile, nililia maana wale watoto walinikakamalia Hawakupenda kuniacha. Lakini nikasema kwa Mungu siku hiyo, nikamwambia Mungu, kama utanisaidia ukanijalia nikawa na uwezo, hawa watoto watapata nyumba, watapata elimu, watapata mavazi na kila kitu. Kwani Mungu aligawia? Mungu alifanya mambo ya ajabu. Na ndio hiyo yale tuliyosoma hapa kwa Efeso hapa. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Unaona, Mungu alituma mtu. Huyu mtu akaja akaniambia, unaweza kuangalia watoto yatima. Yani out of the blue, yani mahali ambapo hata sikujua ni huyu akatoka wapi. Nikamwambia sasa nikakumbuka neno nililomwambia Mungu. Nikamwambia ndio. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia kwanza ningetaka kiwanja, alafu nipate kiwanja, alafu nipate fedha za majengo. Akaniambia yote hiyo ni shilingi ngapi? Nikamwambia ni milioni 160. Alinipa saa hiyo hiyo milioni 160. Mtu huyu akanipa saa hiyo hiyo. Ukienda pale Arusha ndicho kituo cha watoto kipo pale. Watoto 100 wameingia pale tangu 2007, watoto 100, karibu 100. Na leo wamefika mpaka chuo kikuu. Watoto waliolelewa pale wamekula, wamepata mavazi, wamekuwa watu wazima, leo wako chuo kikuu. Ndio mambo ya Mungu yaliyotukuka hayo, Mungu anasema. Kwa hiyo sasa hayo Mungu anatenda, na tunaamini kwamba ndio sababu tunasema ni utumishi uliotukuka, kwa sababu Mungu anatenda mambo ya ajabu. Kwa hiyo watoto leo wanapata msaada na wanapata elimu, na neno la Mungu linadhibitika kwamba Mungu anaweza kufanya nini.
Kwa hiyo maana yake
Mungu wetu yupo. Na pia kudhibitisha kwamba Mungu yupo. Unajua watu wengine wanapuuza, wanasema Mungu hayupo. Lakini jamani, Mungu yupo. Tumemwona hata katika kizazi hiki.
Okay.
Hata kizazi hiki.
Asante sana. Ni Askofu Mkuu. Tuko naye hapa, tuko live kwenye Amka na Tumsifu Mungu Star TV moja kwa moja kutokea Mwanza, Tanzania, na hakuna mashaka yoyote hadithi yako hii imenivutia sana, imenivutia, na huko ndiko kutukuka kwenyewe, na kumbe unaweza kufanya matendo mengine. Kwa hiyo kutukuka sio lazima kuwe kwa watumishi wa Mungu peke yake. Mtu yote anaweza kutukuka. Au hii ikoje? Au utumishi uliotukuka wanaweza kuwa walioko serikalini, watangazaji.
Utumishi sio kule kuwa mhubiri au kuwa askofu tu. Hata watu wanaotenda kazi serikalini wana utumishi wa Mungu. Utumishi ni wa Mungu. Huduma kwa ajili ya watu, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya wanadamu. Viongozi katika serikali ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ile kazi ina sheria zake ambazo yeye anazifuata ili aweze kuwahudumia watu vizuri. Na sheria hizo akizifuata na kuwahudumia watu na kutetea haki za watu, sasa hiyo ni kazi ya Mungu. Na kazi hiyo inaweza kutukuka kwa watu walio serikalini, watu ambao wanahudumia jamii.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Anasema hongera sana Bishop kwa utumishi mzuri uliotukuka. Wewe hajasema anaitwa nani na anatoka wapi. Mungu awabariki sana kwa kipindi kizuri cha baraka. Askofu Mkuu, tunakuombea sana, Mungu azidi kukutumia kwa utumishi uliotukuka. Anaitwa Mama Lucy Eliudi Sanya Sakila, Arusha. Haya, mimi nimemsoma huyu.
Jana si nilikwambia, jana nilikwambia Baba Askofu, mimi nimesoma hii kitu.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo na nikakwambia na majina.
Na jina lipo.
Sasa nafikiri sasa Mungu ame na mimi ni mtumishi uliotukuka.
Hilo la mke wangu hilo. Sawa sawa. Sasa si unaona utumishi wako nao umekamilika.
Kwa sababu jana nilikwambia kitu nimekamilika.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo bana, kutoka Sakila Arusha nimepokea na mimi nimeelewa. Kwa hiyo nashukuru sana. Nasema nisome kama Mama Chalu kutoka Kasulu anasema hello juu mitaa ya Kalunga, tuko pamoja sana. Anasema Nyanda, askofu anamaanisha nini anaposema tumebeba moyo wa Yesu? Patrice Maratati kutoka Geita Nzela.
Aha, tunapobeba moyo wa Yesu. Haya, sasa nampeleka Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2, watu walikaa orofani 120 wakiomba. Nini kilichoshuka pale? Si roho ya Mungu kutoka mbinguni. Biblia inasema wakajazwa na Roho Mtakatifu. Huyo roho sio yeye wala sio mtu, ni roho ya Mungu ndani yetu. Kwa hiyo ndio namaanisha hivyo.
Okay.
Yes.
Haya, nadhani Patrice umeelewa askofu alichokuwa anamaanisha. Asante sana baba askofu kwa maneno yako ya busara. Naitwa Every, niko Bukoba. Anasema kanisa lake liko wapi hapa Mwanza tafadhali? Haya, mwingine asante sana mtumishi kwa utukufu uliotukuka. Naitwa Mbango Magahi, yuko Mwanza. Haya, anasema askofu, unatuachia wosia gani vijana wa leo? Emmanuel Mkobalo, Inyumbu, Dodoma. Mwingine anasema majaribu ya shetani ni kama ya Ayubu, lakini mapigo ni kama ya Farao. Kwa hiyo yote ni maumivu, lakini tunaangalia mwisho, na ndio maana maarasi, ili uwe mtakatifu lazima uwe umeshakufa. Hata Yesu wakati anasema, hata Yesu wakati anasubiriwa, anasurubiwa, yalisemwa mengi, lakini mwisho wakakiri kuwa kweli huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Naitwa Joel Joel wa Kongwa, Dodoma. Na mtu anaweza kuwa askofu lakini Mungu au Yesu akakukataa siku ya mwisho.
Mtu yeyote anaweza akakataliwa, maana Biblia inasema kwamba si wote waniitao. Sasa unapomuita Bwana, uhakikishe kwamba ndani ya moyo wako wewe unabeba utakatifu pia. Kwa hiyo sasa hilo ni la mtu, silo la watu, wala silo langu mimi kuhukumu, lakini la mtu mwenyewe yule anayekiri jina la Bwana, yule anayelibeba jina la Bwana, ahakikishe kwamba yeye mwenyewe anafanya haki ya Mungu. Ndio.
Okay, sawa. Sema shalom shalom. Naitwa Baraka kutoka Dar es Salaam. Kwanza msalimie baba. Pili, nimefurahishwa na huo ushuhuda, umenijenga sana kiimani. Anasema kwa nini alitaka kuwaacha wale watoto? Alikuwa hana msukumo wa Mungu ndani yake wakati wana shida na njaa, wakati muda ule umewapuza, ukataka kuwapuza.
Nilikuwa na moyo wa Mungu wa kutaka kuwasaidia, lakini sikuwa na uwezo wa kuwasaidia. Ni watoto kama watano na pengine wengi, lakini nikaona kwamba siwezi nikawachukua nikawabeba nyumbani kwa sababu wanataka mpango kazi, labda watataka kula, watataka kuishi, watataka elimu, watataka na kadhalika na kadhalika. Sasa hiyo sikuiona kwamba ninaiweza, na ndio sababu nikaomba Mungu.
Mimi ninachoweza kuona juu ya ushuhuda huu, ulitazama hili jambo katika dhana kubwa sana kuliko watu wengi wanavyotazama.
Yes.
Kwa mfano, tunapita mtaani, ukiwa hapa Mwanza ukiombwa chakula watu wanatoa shilingi 100, wanatoa 500, wanatoa 1000.
Yes. Ndio.
Sasa wewe sio kwamba na uhakika haukuwa na 10,000 ya kuwapa, lakini haukutazama katika dhana ya wao chakula hicho chakula hapo wamalizane.
Ndio. Exactly.
Kwa hiyo ulitazama kesho yao itakuwaje.
Kesho ya watoto.
Kwa hiyo watu wengi wanadhani kuombwa chakula ni kumalizana nao pale pale, kwamba bana si 10,000 tu naweza nikawapa, 20,000 naweza nikawapa, wakala chakula wakaondoka.
Exactly.
Sasa wewe uliuona mzigo kwa sababu sio kwamba haukuwa na 10,000 ya kuwapa.
No, kwa sababu ningewapa 10,000 isisingetosha kuwatoa mtaani.
Sahihi. Kwa hiyo ndio maana uliona ni jambo kubwa sana, kwa sababu uliona future.
Unaona? Yes.
Nadhani ndio ambacho naelewa.
Exactly.
Askofu, Mungu akubariki sana. Tumejifunza mengi kutoka kwako. Anaitwa Joshua Ngaremanyuk, anasema Arusha. Anasema anaongea kama hataki, lakini ni kweli ametukuka. Haya, baba, nahitaji msaada wako, naomba uguswe unisaidie. Haya. Ndio ndio kutukuka kwenyewe huko baba, kumeanza.
Ndio.
Askofu yuko, kuna wanaosema kwenda hospitali ni kukosa imani. Naomba kusaidiwa, ni mimi Nicholas toka Nyanguge Magu. Huyu anasema kwamba anaondoka studio saa ngapi na kimbia mara moja angalau nije nimuone anishike mkono tu baba. Askofu haya yuko hapa mpaka saa 3 asubuhi. Pamoja na haya yote, kwenye kitabu ulichoandika ni msukumo wa ushahidi, ushuhuda wako binafsi, ama ni nje ya ushuhuda na kile ambacho umekipitia?
Msukumo ambao nimeupata kwa ajili ya kitabu ni kwamba haya ambayo sisi tunayafanya kama watumishi sasa. Tuko leo lakini kesho hatupo. Ni vizazi baada ya vizazi vinapita. Sasa nikaona kwamba niache legacy ya kuwatia moyo vijana wa sasa ambao kama watapata nafasi na kusoma kitabu hiki, ninaamini kwamba kitawatia moyo kumtumikia Mungu. Na pamoja na kwamba sasa hivi jambo kubwa la msisitizo ni juu ya maisha. Kwamba tujaribu kujenga maisha yetu yawe mazuri, lakini kwa kweli ili maisha yawe mazuri lazima tuanze na Mungu. Kwa jambo lolote lile tunalolifanya lazima tuanze na Mungu. Tunapoanza na Mungu lazima tufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye anayekuwa na hekima ya maamuzi. Leo tunaweza kuamua na baadaye jioni tukajuta. Kwa nini tuliamua kufanya vile tulivyofanya leo? Lakini tunapoanza na Mungu, anatuelekeza maamuzi yetu ili tuamue kwa mwelekeo wa mafanikio, sio mwelekeo wa kubahatisha. Kwa hiyo ndio sababu napenda kwamba vijana wangemwamini Mungu na kumtegemea Mungu na kuanza na Mungu katika maisha yao ya kila siku. Sisi tuna chuo pale Sakila. Chuo chenyewe kina wanafunzi tangu mwaka wa 83. Na wanafunzi wale wameshapita pale karibu 10,000 sasa, na wote wako katika nchi hii na sehemu nyingine, Uganda, Kenya, Kongo na Rwanda na pia Burundi. Wameanzisha makanisa na kazi kubwa nyingi, lakini kitu ambacho tunapenda sana wajue ni kufanya kazi na Mungu katika maisha yao ya kila siku. Kwanza unaanza na Mungu. Tulikuwa tunaomba kuanzia saa 9 usiku, alafu tunaomba Mungu labda kwa lisaa na kuendelea na kuweza kuendelea na shughuli zingine mpaka na darasa. Lakini sasa hivi tulivyoendelea muda yote ya miaka yote, sasa hivi tuko katika saa 6 na dakika. Siku inapoanza saa 6 usiku ndio siku inaanza. Haianzi sijui saa 12 asubuhi, hapana. Inaanza usiku wa saa 6 usiku. Sasa na sisi tunaamka shule pale, tuna wanafunzi kama 100. Tunaanza na Mungu na tunaomba, na siku inakuwa haina mashaka. Tuna amani, tunafanya kila kitu tukijua kwamba tuna favor na Mungu. Kwa hiyo katika utendaji ule, chuo chetu ndicho cha aina yake pekee Tanzania nzima ambacho hatuna malipo. Ni bure. Ni bure. Na tangu mwaka wa 83 mpaka sasa tunafikisha miaka 40.
Tuko mwaka wa 40 leo, na Mungu ametusaidia na anaendelea kutusaidia sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba unapoanza na Mungu huwezi kukosea. Utapata majaribu kama nilivyokuambia, lakini anashindwa. Anashindwa. Kwa hiyo unakuwa na ushuhuda uliotukuka. Sasa
Kwa hiyo kile chuo cha Biblia pale watu wanasoma bure, hakuna kikwazo cha kwamba unajua mimi sina ada bana, yani bana mimi nakwenda.
yeah. Bure.
Kwa nini imekuwa hivyo? Ni vision ni nini?
Maono ambayo nilikuwa nayo mimi nilikuwa
Na hicho kitu kimeandikwa kwenye kitabu, kwa maana hiyo vision hiyo ambayo ulikuwa na yani kwa maana ya chuo cha Biblia pia kimeandikwa.
nini? Bure. Ya. Tumeeleza. Ya. Shuhuda huo umeandikwa. Lakini sababu hasa ya kuanzisha chuo cha Biblia ni kwamba mimi nilisoma chuo cha nje. Nilisoma Marekani, nikasoma Norway, na katika kusoma chuo au vyuo vile niliona kitu kimoja ambacho hakikunifurahisha. Kwanza niliona jinsi ambavyo sisi kama watu weusi au Afrika katika vyuo vile tunavyoonekana, tunaonekaneje. Siku moja unakuta mtu anavaa kiatu, anavaa soksi wiki moja nzima. Huyo ni mtu wa kwetu huyo. Sasa nikaona kwamba sheria ikapitishwa kwamba usivue kiatu ukiwa darasani. Sasa ina maana kwamba pengine una soksi moja, lazima unataka kuivaa wiki nzima au siku tatu, siku nne. Sasa nikaona ngoja nipambane na umaskini. Sasa nilipomaliza nikamaliza kwa maumivu sana. Nikasema sasa Mungu uonyeshe kitu kimoja kinachoonyesha upendo wako. Na Mungu akaniambia nenda anzisha chuo ambacho kitaonyesha kwamba kama hakuna malipo, Mungu anaonekana ni tajiri, anaweza. Na basi hayo yakawa maono, na mpaka leo miaka ni 40 bure.
Watu wanasoma bure katika chuo cha Biblia.
Watu 10,000 wamesoma bure, wamekula bure. Si ushuhuda huo?
Kweli Mungu tajiri.
Hiyo Mungu anaweza. Hana upendeleo kwa weupe, kwa weusi, kwa wekundu. Mungu hana upendeleo. Mungu ana uwezo wa kuprovide na kuweza kufanya kile ambacho ameahidi kwamba atakifanya. Maana neno lake linasema ahadi zake ni ndio. Hakuna hata ahadi ya Mungu ambayo itakuwa hapana, ni ndio. Unaona? Ahadi zake ni ndio. Kwa hiyo ninaamini katika ahadi zake hizo kwamba ni ndio.
Jana nilikataa kuongea na wewe muda mrefu, labda nisingekuwa interested. Nilikwambia jana kama bana, labda nisingekuwa interested.
Ndio.
Sasa si unaniona nakuwa baridi. Mimi naanza kuwa baridi mwenyewe.
Ndio, ndio.
Okay, anasema Mungu atakulinda kwa kuwastiri yatima. Hao naitwa Idrisa, anatokea Arusha. Anasema Bwana, napenda kuuliza, hii huduma ya askofu ina uhusiano na huduma ya yule mtumishi mzungu Egon Fenk? Maana hawa watumishi wa Mungu amewabariki, walishazunguka Tanzania nzima. Sio unafahamu hiyo kitu. Anasema Simon William wa Malia, Mwanza, na wafuatilia kwa ukaribu sana, tuko pamoja. Anasema Mungu ni mwema, tunapata vyema kutoka Arusha na Askofu Eliud Jimmy kutoka Katiti Arusha. Mwingine anasema Askofu, Mungu akubariki sana. Nina swali moja, ni maana nini maana ya nadhiri katika maisha ya Mkristo? Okay. Mwingine anasema naitwa Paul Elias, nipo Nzera Geita, nataka kujua, je, mtu atahukumiwa kwa kutoabudu siku ya Sabato? Huyu mwingine anasema hivyo. Mwingine tumsifu Yesu Kristu, chuo kiko wapi? Mwingine anasema hongera baba askofu kwa kuwasaidia watoto yatima, utapata thawabu.
Baba Askofu, hongera kuwasaidia watoto wa mitaani. Mungu hata kuacha atakulinda. Mimi Chazi Akio wa Sakila Arumeru. Mwingine anasema Bwana napenda kuuliza sawa, hilo imejirudia. Mwingine anasema naitwa Shedrack, natokea Dar es Salaam. Mungu akubariki. Hakika wewe kweli askofu, mtumishi mwenye nguvu ya Mungu. Kitendo cha watu kusoma bure chuo, kusaidia yatima, Mungu akubariki sana. Asema nimemsikiliza mazungumzo yake, hata namna anavyotamka maneno unagundua sio mbabaishaji. Na anaendelea kwa kusema kitendo cha kutaja hela taslimu aliyopewa na mtu huyo sio mwizi. Mungu ambariki. Wakati unaanzisha chuo umesema umehitaji ile hela.
Yeah.
Mwingine hata angesema tu hela fulani. Sasa nimepewa hela fulani, shilingi ngapi? Hela tu fulani.
Hapana. Clear.
Iko clear. Anasema dada, anasema da, mtumishi wa Mungu mzee Eliudi, barikiwa sana. Hata mimi na mke wangu tulisoma hapo bure na kubarikiwa sana na sana. Ni mchungaji na ni mimi mchungaji Madaraka Mbode, niko Mandera Chalinze. Ushuhuda mwingine. Yeye anasema alisoma hapo yeye na mke wake.
Yeah.
Anasema ubarikiwe Bishop, maisha yako ya imani imesababisha kusimama imara kwa watu wengi katika wokovu. Solomoni Lukumai. Haya, mwingine anasema mimi niko Mbeya, afike hapa tafadhali kuzungumza na hadhara kubwa ambayo nitashiriki kuiandaa. Tunatazama TV hapa pamoja. Haya, msema baba askofu na kupongeza sana. Mimi ni Priscilla Ndewario Isanja. Kuna majina nikiasikia nakaa nikasikiza nakaa kwa utulivu.
Ndio shemeji yangu hiyo. Ndio.
Pamoja na haya yote, tuko katika dunia baba askofu ambayo imejaa mahangaiko. Watu wako hapa, mwingine anakimbia huku, mwingine anafanyaje. Katika mchanganyo huo wote tunawezaje sasa kugawa muda wa Mungu? Sababu mtu mwingine kwa namsikia mchungaji mmoja anasema yako mambo makubwa matatu magumu sana kwa Mungu. Moja, sadaka. Mwingine watu wanaona kutoa sadaka ni jambo gumu sana. Sema la pili, sadaka ya muda. Mtu anaona watoto wangu kesho shule, alafu mimi kanisani tena.
Sasa unajua muda
Nasemaje baba katika haya mazingira, ili angalau nasi tutukuke sasa?
hauna shida. Hapana. Kitu chenye shida ni swali. Kila siku unapoamka swali linakuja maishani kwako, cha muhimu ni nini leo? Kwanza hilo swali utalijibu wewe mwenyewe kwamba cha muhimu ni kwenda kanisani au cha muhimu ni kwenda kwenye biashara au cha muhimu ni kwenda ofisini. Sasa yote hayo una uamuzi. Sasa ni lazima you make time. Lazima utenge muda. Muda ambao huo utasema huu ni wa Mungu. Maana sidhani kwamba kuna binadamu akiamua akitaka atakosa au atashindwa kufanya hivyo. Kila binadamu ana uwezo huo wa kumega muda alafu akapata muda ambao anaweza kusema huu ni wa kuomba, huu ni wa kwenda kanisani. Ni lazima afanye hivyo. Kwa hiyo ni uamuzi. Mwanadamu ana uamuzi. Sio kwamba hana muda. Hiyo kabisa hapana. Mtu asikudanganye. Mtu asikwambie oh, sina muda, mambo yamekuwa mengi. Yapi? Anza kuyahesabu mwenyewe, alafu ufanye priority kwamba cha muhimu ni hiki, cha pili ni hiki, cha tatu ni hiki. Kwa hiyo sasa kufuata Mungu unaweza, ni rahisi sana, lakini umuhimu upo.
Bila kujali unapitia nini, kwa sababu watu wana excuse nyingi, watu wanakuja maisha magumu bana, kwa hiyo anakimbia kwenye excuse hiyo.
Yeah. Exactly. Kwa sababu sasa ukiangalia Yesu anatoa mfano, anasema alitaka watu wamfuate. Akaita yule kijana mmoja akamwambia, lakini naomba nikamzike baba yangu. Unaona, ni jambo kubwa sana kibinadamu. Lakini Yesu alijibu nini? Akamwambia, wacha wafu tu wazike wafu wao, kwanza wewe nakutaka, wewe haswa nakutaka. Sasa utaona jinsi ambavyo Mawazo ya Mungu na mawazo ya wanadamu tofauti sana.
Maana yake hiyo hiyo kauli aliyosema Yesu, ukimwambia mwanadamu hivi mnaweza mkapondana mawe.
Tofauti sana. Kabisa mtapandana.
Kwamba huyu anaonaje?
Baba yangu, mama yangu.
Afu ananiambia mimi niachane na hiyo kitu.
Sasa utakuta kwamba yani hapo Yesu alitaka kwanza kuonyesha umuhimu wa ufalme wake na umuhimu wa yale mambo ambayo tunafikiri ni muhimu katika maisha ya kila siku. Sasa hapo tuweze kuanza kwanza na umuhimu wa kazi ya Mungu, alafu ndio haya mengine yafuate. Tukianza hivyo na kufanya hivyo, kila siku tutafanikiwa na tutabarikiwa na hakuna jambo ambalo litaharibika katika maisha yetu. Naona. Kwa nini? Kwa sababu sisi tujue tu kwamba duniani kuna nguvu tatu. Kuna nguvu ya Mungu, kuna nguvu ya shetani, kuna nguvu ya mwanadamu. Sasa hizi nguvu tatu hizi, kwanza ya Mungu, ya pili shetani, na ya tatu ni ya mwanadamu kwa namna moja au nyingine. Lakini hii nguvu ya mwanadamu haiwezi kushinda shetani. Naona haiwezi kushinda shetani. Sasa tufanyeje kama nguvu hii haitaweza kushinda shetani? Maana kama unajua ukikataa Mungu, la ajabu sana, Mungu yeye amekuachia uhuru. Shetani hakukuachia uhuru. Shetani haachagi uhuru yeye, mtapambana. Ukimwambia niache, mimi sikutaki, anakuambia sisi tutamenyana, maana mimi na nafasi hapo. Sasa huwezi kumshinda. Ndio shida iliyopo. Watu wanamkataa Mungu lakini hawawezi kumkataa shetani. Kwa hiyo sasa ni vizuri tukaweka priority kwamba awe Mungu kwanza ili aweze kutusaidia shetani.
Yaani shetani ni dikteta.
Yes, yeye anakuja, mimi nakutaka.
Ni dikteta. Kwamba bwana mimi sikutaki, mimi nakutaka. Yaani sasa Mungu ukimkataa anaweza kukuacha tu, kwamba utajua mwenyewe.
Sasa hiyo ndio Mungu anakuacha, tumia uhuru wako. Haya, umenikataa, chaguo lako. Lakini unaenda hapo mbele, shetani anakuambia ni wewe nilikuwa nakutafuta.
Mimi sikutaki na yaani ni wewe.
Si tuko pamoja. Sasa ndio shida.
Niliwahi kwenda chuo cha Biblia nikaishia njiani kwa kukosa ada. Naweza kupata hiyo nafasi kwa sasa? Naitwa mwinjilisti Nicholas toka Nyanguge. Nyanguge iko barabara ya kwenda Musoma, hii kwenda Magu hapa. Kwa hiyo yuko Nyanguge hapa. Anasema samani askofu, hivi una uhusiano wote na dance? Sasa sijui ni nani. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, naitwa Kishiwa, ni yuko Simiyu, mkoa wa Simiyu.
Yeah.
Nabarikiwa sana na kipindi chenu Mr. Nyanda pamoja na mchungaji hapo studio. Mungu awabariki sana. Anasema kama kuna kitu Nyanda unabidi ufanye ni kwenda kusoma chuo cha Biblia. Naona upako. Eti mimi ndo nikasoma. Anambia na
Mwambie aanze yeye sasa kwanza. Maana yeye ndiye anataka kwanza.
kwanza wewe bana inabidi uanze.
Aanze kwanza.
Alafu
Tena ndio atakuja kukushuhudia vizuri.
nakuja kunishuhudia mimi kwamba bana ulimleta siku. Watu wanaweza kuwa baba wanahitaji kuwasiliana nawe. Nazo dakika 4 za kuondoka hapa. Unaweza kuwapa mawasiliano tafadhali kwa wale ambao wanataka kujua baadhi ya mambo zaidi ya hiki ambacho tumekijadili, kwa sababu tunaweza tukawa sisi tuna muda ambao uko limit, lakini baadaye ukapata muda wa watu kukupigia simu na kuzungumza.
Yes. Yeah.
Karibu sana baba, kama kuna mawasiliano yoyote.
Ndio. Ningependa tu ni wape contact zetu, na kama mtapenda, yule anayependa kitabu ajisomee. Nadhani contact yetu ni 0754 alafu 78 78 31. Ni rahisi sana na ni ya katibu mkuu. Kwa hiyo unaweza kuuliza swali lolote, unaweza kuuliza kitabu, unaweza
Na vitabu mtu akivitaka kwa package mfano
kupata msaada. Ukitaka kwa package, kwa kweli kitabu kimoja kinauzwa 12,000 tu kwa gharama zile za uchapishaji. Kwa hiyo ni 12,000 tu kitabu kimoja, na tunapenda kama unapenda kuagiza basi tutakutumishia.
Okay.
Ndio.
Sasa hiyo ndo mawasiliano hayo ambayo.
Na postage itakuwa tu ni yetu.
Okay, okay.
Akishalipia tu tuta watumia.
Sawa, mimi nafikiri nilikuona huko na Mwaleka na alikishika hiki kitabu.
Ndio.
Nafikiri nasi tutajua tunafanyaje kuunga mkono juhudi hizo.
Asante sana.
Nafikiri ndio.
Nadhani hapa ndugu yangu mtangazaji, wewe una cha kwako hujashika. Kwa hiyo nakukabidhi hicho.
Kwa kweli
Mimi nitabaki na Biblia kwa sasa, nikapate vingine kule studio, kule nyumbani.
nashukuru sana. Ijue historia ya maisha na utumishi uliotukuka wa Baba Askofu Mkuu Dr.
Haya. Haya.
Eliud Ndelekwa Issangya, askofu mkuu wa kwanza wa makanisa International Evangelism Church Tanzania IECT. Baba, tuondoke kwa maombi tafadhali.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu ya kipindi hiki ambacho ni cha neno lako na pia mazungumzo kuhusu ufalme wako. Tunakushukuru kwa sababu umetusaidia katika studio za Star TV hapa Mwanza na pia sehemu zote. Tunaomba Bwana ukaweze kubariki studio hii na pia ukapate kubariki wote watumishi wa Star TV. Tunaomba Bwana uwabariki watumishi wako wa media pia popote walipo, na pia kazi yako, na pia Bwana watumishi wako katika Injili, na pia tunaombea serikali yetu, tunaombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na pia wasaidizi wake makamu wa rais, na pia waziri mkuu, na pia mawaziri, makatibu wakuu, bunge, na pia tunaomba kwa ajili ya wakuu wa mikoa, wilaya, na pia Bwana tunaomba kwa ajili ya wenyeviti wa vijiji na raia wote wa Tanzania, na tukiombea bara letu la Afrika, na pia tukiomba kwa ajili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na pia Bwana tukiomba kwa ajili ya mataifa yote duniani. Injili yako iendelee na iweze kugusa wanadamu wote na rangi weupe, weusi na pia wekundu, na wote Bwana wanadamu kwa jumla, wanaume, wanawake, watoto. Mungu kaweze kuwabariki na kuwasaidia wakakujue wewe. Tunaomba Bwana ili uweze kusukuma injili iende mbele zaidi na pia iwafikie wote wanadamu ili wasiangamie kama wewe mwenyewe ulivyoandika katika Yohana 3:16 kwamba Bwana hutaki hata mmoja apotee, bali wote wafikie toba na kukuamini wewe. Asante kwa sababu umetubariki, na sasa tunaachia hapa kwako mikononi mwako Mungu, tukiwabariki wafanyakazi wote hapa studio za Mwanza na sehemu zingine za Tanzania. Tunasema asante katika jina lako Yesu. Amen.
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 Asante sana baba.
Asante sana.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Mungu aendelee kukuhifadhi pia, akutunze sana.
Asante na wewe pia.
Nashukuru sana baba.
Amen. Asante.
Asante sana. Kwa niaba ya timu nzima, Emmanuel Makulige mtayarishaji na mwandaaji wa kipindi, kwa mashirikiano na kaka yangu Elisha Ndalo ambaye yuko hapa, ambaye alikuwa akituseti kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Niwatakie Jumapili njema na Mungu aendelee kuwatunza. Asante.
Nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda